Kumekucha tena huko Fahyma pamoja na Paula wameanza tena kuchambana katika mitandao ya kijamii. Ugomvi umerudi kama mwanzo. Fahyma ameweza kuibuka baada tu ya kuweza kuona moja ya clip ambayo iliweza kutrendi muda mfupi uliopita, hiyo ambayo iliweza kumuonyesha Marioo akiwa anambembeleza mtoto wake, na huku Paula alikuwa yuko jikoni pamoja na mama yake huyo Kajala, na kuweza kumwachia Marioo ambembeleze mtoto baada tu ya mtoto kuweza kuamka. So bwana, hatimaye kumekucha, ugomvi umerudi kama mwanzo, Fahyma pamoja na Paula. Na ikumbuke kwamba hawa tayari wote ni wazazi, wanaitwa mama, wote wana watoto, Fahyma na mtoto wa kiume na pia Paula na mtoto wa kike. So bwana, tayari wameanzisha tena chokochoko katika mitandao ya kijamii, wameanza kuchambana, na hii ni baada tu ya Fahyma kuweza kuona clip ambayo iliweza kutrendi ikimuonyesha Marioo akiwa anambembeleza mtoto wake, na Fahyma akawa ameweza kuibuka kuweza kutupa vijembe kwa Paula, kusema kwamba mbona bwana kapatikana, huku akiwa anacheka kwamba Marioo kapatikana, baada tu ya Marioo kuweza kuonekana katika hiyo video akiwa anambembeleza mtoto wake, huku Paula akiwa huko jikoni pamoja na mama yake huyo Kajala. Sasa tukio hilo kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii, Fahyma akawa ameweza kuibuka akitupa vijembe kwa Paula kudai kwamba Marioo amepatikana kwelikweli, kwa sababu kazi ya kubembeleza mtoto sio ya baba bali ni ya mama. Ukizingatia mtoto bado ni mdogo, hivyo muda wote anatakiwa Paula aweze kuwa karibu na mtoto, sio amwachie Marioo kwa hichi kipindi ambacho bado mtoto ni mdogo sana. Huyo ni Fahyma ameibuka katika mitandao ya kijamii, ameanza tena ugomvi huu umeanza tena kati ya Paula pamoja na Fahyma, wameanza kuchambana tena katika mitandao ya kijamii, na ikumbuke kwamba tayari wote hawa wameshakwisha zaa watoto wanaitwa mama, ila bado wameendeleza ugomvi wao katika mitandao ya kijamii, wameanza chokochoko kuanza kuchambana tena kama ilivyokuwa mwanzoni miaka ya nyuma. Kipindi hicho Paula pamoja na Fahyma wakigombaniana mwanaume ambaye ni Rayvanny, na Rayvanny alikuwa tayari ameshazaa na Fahyma, so bwana akawa anadate na Paula, kitendo ambacho kiliweza kumkasirisha sana Fahyma na kuanza kurushiana maneno machafu katika mitandao ya kijamii, kuweza kutukanana, kuweza kuchambana. So bwana, tena ugomvi huu umerudi tena, wameanza tena chokochoko, wameanza kuchambana katika mitandao ya kijamii licha ya kuweza kuzaa watoto, lakini bado wana vinyongo, kila mmoja na kinyongo na mwenzake. Fahyma na kinyongo na Paula, na Paula bado na kinyongo na Fahyma. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana.